Kwa dhati kabisa sisi kama Shirika la Dawa Asili na Ulinzi wa Mazingira tunaungana kwa dhati kabisa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini tunaungana na taasisi za utafiti NIMR, ITM na taasisi zingine zilizopo katika nchi yetu zinazofanya juhudi ya kupatikanika kwa dawa za kuwatibu wananchi wetu na wengine kutoka nje ya mataifa yetu. Lakini jambo la pili, ifahamike wazi kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hajakataa chanjo, bali ametaka usahihi na uwezo kamili wa chanjo kuisaidia jamii ya Watanzania, wananchi wa Tanzania na watu wote kwa ujumla. Pamekuwepo na mgawanyiko ambao unatia shaka ubora na usalama wa chanjo. Kisayansi, chanjo ina hatua zake mpaka kufikia kutumika kwa binadamu. Kuna hatua ya pata 4 ambazo chanjo huwa inapaswa ipitie. Majaribio hayo ya awali ya kisayansi, yani utafiti wa kutambua hiyo chanjo, kufanyiwa majaribio kwa wanyama, inaweza kuwa ni sokwe, nyani na aina nyingine ya viumbe, panya na kadhalika. Kufika hatua ya pili, hiyo chanjo kujaribiwa katika makundi maalum na katika eneo maalum, na hatimaye kufikia kundi pana katika sehemu mbalimbali duniani, na hatimaye kuweza kuingia kwenye soko pana la matumizi ya chanjo kidunia. Tumeona mgawanyiko wa wanadunia, madola makubwa kwa madola machanga yanatofautiana namna ya kuaminiana kuhusu chanjo. Na hili tutoe wito wala bila hofu yoyote. Tunapenda kuona Umoja wa Mataifa pamoja na Shirika la Afya Duniani, ambalo zimesikika taarifa kwamba Shirika la Afya Duniani linailaumu Tanzania kama mshawishi wa kutokuikubali chanjo. Tunapenda ieleweke kwamba ni Shirika la Afya Duniani hilo hilo ndilo lililosisitiza maendeleo ya sayansi ya tiba asili mwaka 1978 kwa azimio la Alma Ata Burkina Faso, lililozitaka nchi zote duniani kuendeleza huduma za tiba asili katika mataifa yao. Azimio msingi. Rais amechukua mlengo huo, ametia mkazo kwamba wanasayansi katika nchi ya Tanzania tupo, rasilimali dawa katika nchi yetu zipo, fursa ya kuzitumia tunayo na fursa ya kuziendeleza tunayo. Hatua ya kwanza ni lazima tuanze na kile tulichonacho mkononi. Tulichonacho mkononi ni tiba asili, ni sayansi kamili ambaye ndiye mama wa sayansi ya kisasa inayotiliwa chapuo na Shirika la Afya Duniani na mataifa mengine mbalimbali duniani. Ni rai yetu kwamba taasisi zetu za utafiti wa ndani ziendelee kufanya juhudi zinazopimika na kuonekana kwa Tanzania, kuona kama ni chanjo basi Tanzania iwe ni sehemu ya nchi itakayotoka na chanjo kwa kufuata standardi za kimataifa, kwa kufuata vigezo vya kimataifa ambavyo sasa tunaungana kwamba vigezo hivyo havijafuatwa, havijatimia. Ndio maana Ufaransa wana chanjo yao, Marekani wana chanjo yao, China, India, Urusi, Uingereza na kwingineko. Na soko kubwa linatizamwa Afrika, ambako hakuna taifa hata moja Afrika limeshataja ama limeshatambulisha kwamba lina chanjo. Na mkumbuke wa Tanzania kwamba ilikadiriwa Waafrika wengi tungepoteza maisha na mitalu ya Afrika ingejazana maiti ya binadamu. Lakini ni ukweli Zaidi ya nusu ya watu waliofariki duniani wametoka dunia ya kwanza, hawajatoka Afrika. Jumuisha nchi zote za Afrika, hawajafika nusu ya dunia ya kwanza ya watu walivyopotea kutokana na corona. Tunawasikitikia, tunawaombea, tunawahitaji kushiriki kwa pamoja kwa dhati kwenye hatua tunazozichukua. Sio mazuri yote tu yanatoka Ulaya, kuna mengine yanatoka Afrika yanahitajika Ulaya. Hata tiba asili tangu miaka ya 79, ndugu zangu, mwaka 1979 nchi za Ulaya zilichukua Afrika tani za mimea dawa 28,800. Nchi ya Japani peke yake mwaka 1980 ilichukua Afrika tani zaidi ya 22,000. Fikiria wakati huo mpaka leo. Hizo ni rasilimali dawa zinategemea zitoke Afrika zisaidie Ulaya. Kwa wataalamu wenzangu wa tiba asili na hususan Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ambacho ndicho chombo kikuu cha serikali cha usimamizi wa huduma za afya katika nchi yetu ya Tanzania, hatujachelewa. Tunahitaji tena mapema inavyowezekana timu ya wataalamu wa ndani ya wizara na nje ya wizara, kutoka Wizara ya Maliasili, kutoka vyuo vikuu vilivyopo nchini kwetu, kutoka taasisi mbalimbali hata zinazohusika na usalama wa nchi yetu, tukae pamoja, tuweke mkakati wa kitaifa. Yako wanayoyatambua kama wataalamu walioko maofisini. Tunapigia chapuo tu tangawizi, kitunguu swaumu, pilipili, limau, kitunguu maji na kadhalika. Lakini kuna rasilimali kubwa mno kwa maelfu iko kwa wananchi wa chini kabisa walioko vijijini, ambao wao wala hawaioni televisheni, hawapati nafasi ya kusikiliza redio wala kusoma gazeti, lakini ujuzi wanao, historia na mbinu za kukabiliana na maradhi haya wanayo. Tuitumie kama rasilimali kwenye nchi. Wanapopungukiwa tuwasaidie. Yako mahitaji makubwa yanayoonekana, ugunduzi uko tu kwa baadhi ya taasisi, lakini watu ambao wamefanya taarifa hizo za kitafiti zionekane kwenye jamii bado hawajapata nafasi inayostahili. Hii inahitaji tushirikiane na tusikilizane, na wala si kutishana. Tunahitaji tu tusikilizane, tujipange kama taifa, tupate kauli ya pamoja ya kitaifa ya kitaalamu. Asitokee mtaalamu kwamba yeye aliachwa. Kila mmoja shiriki, tushiriki kuikomboa nchi yetu kwenye zama hizi za hatari na vitisho vingi kuhusu afya ya binadamu, ambapo miaka ya 1918, 1919 Hispania ilipata mafua makali yaliyoitwa Hispania influenza. Mafua ya Hispania yaliua watu kati ya milioni 20 na 100 duniani, lakini kitisho chake hakifikii hiki cha leo ambacho dunia nzima haijafikisha 4% ya watu kupoteza uhai kutokana na corona. Tujiamini, bado tuendelee kufanya kazi kwa bidii, tuendelee kuaminiana, tuendelee kushirikiana. Dawa zipo, utaalamu upo, tuvipange pamoja vizuri, viwafikie wananchi kwa utaratibu unaofaa. Kila mwenye mahitaji apate kwa usahihi na ubora unaostahili.